2017 nikiwa na wachungaji wenzangu, wanafunzi kutoka Bugema. Wangapi wanakumbuka tukio hilo walikuwepo hapo? Haleluya. Basi nami nilikuwepo mahali hapa, ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kusali katika kanisa la Mkuu. Na leo mara ya pili niko hapa, ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu. Na sijui ni kwa nini kila nikisali mahali hapa basi napata fursa ya kuongea na kutano la watu wa kanisa la Mkuu. Maana hata siku hiyo japo sikuwa mimi mnenaji, alinena mkufunzi wetu Dr. Harelimana, lakini nilikuwa mtafsiri. Kwa hiyo siku ya leo tena nimefika hapa, basi mbingu zikaona ni vyema niweze kuzungumza nanyi. Na niseme tu ya kwamba karibuni Kilombero, na nimefurahi kufika hapa kumuona rafiki yangu alikuwa rais wetu kule Bugema, Bwana Mwanyika. Kwa hiyo ninashukuru kuwepo mbele ya president. Na vile vile nimeona wengine wako hapa, nimesoma nao advance, ndio na Bwana Elisha, lakini na sura nyingine naiona kwa mbali, tulikuwa nao muko ushirika. Bwana awabariki sana. Na vile vile ni jambo la kumshukuru Mungu kuabudu na watu wa Mungu. Basi baada ya hayo tuombe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa neema na mibaraka yako. Asante kwa asubuhi ya leo tunapokwenda kwa ajili ya neno lako, tunaomba Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Kwaya, mbarikiwe kwa nyimbo zenu zote mbili kwa habari ya Yesu Kristo. Hakika yeye ndio shujaa wetu na ndiye ambaye anatupa kuweza kukusanyika mahali hapa. Lakini pia mmeimba habari za Biblia, neno ambalo mnalisoma. Haleluya. Tunapokwenda katika ubiri mchana huo leo au asubuhi ya leo kuelekea mchana, nione Biblia zenu ikiwa mnaungana na kwaya kuimba ya kwamba mnaipenda Biblia. Haleluya. Basi usiache kufungua, na utaenda ufungue katika Luka sura ile ya 9. Mimi nitaanza kusoma kuanzia mstari wa 57 ambao lilikuwa fungu letu kuu. Nawe kaa hapo mpaka tutakapomalizia sura hiyo yote ya Luka 9. Na katika kitabu hicho cha Luka, daktari huyu anatueleza mambo ya muhimu sana ambayo Biblia inatuambia. Na katika mambo hayo yanaweza pia yakapatikana katika sura ya 8 ya Mathayo. Ni visa ambavyo vinaelekeana. Maana Mathayo, Luka, Marko ni vitabu ambavyo wachambuzi wa Biblia wanaviita ni synoptic gospels, ambazo zina vitu ambavyo unaweza ukavikuta kwa Luka, Mathayo na ukavikuta kwa Marko pia. Na kama unataka ukifahamu vizuri, ukivisoma kutoka kwa wote watatu ama wawili, basi utafahamu mambo mengi mazuri kuhusiana na kisa hicho. Katika sura hii inapoendelea au inapokuwa inaanza sura ya 9, ni kwamba Yesu anakuwa na tenashara wake wale watu mitume 12 na anawapa uwezo na kuwatuma. Lakini vile vile ana mambo mengi ambayo ameyafanya katika sura hii mpaka kufikia wakati huu na miujiza mingi. Na ndipo ambapo pia amefanya visa ambavyo viliwafanya watu waweze kumwona ya kwamba ni mkuu ama waweze kutafuta kumjua zaidi. Na hivyo wapo watu ambao walipenda kuweza kuambatana naye, na hao wengine wakaitwa wanafunzi wake. Na Yesu alikuwa na wanafunzi wengi zaidi ya wale watu wanaofahamu 12 ambao ndio walikuwa ni mitume. Na unapoendelea kushuka katika sura hii ya Luka mpaka mstari ule wa 57, unakutana na mtu mmoja anasema, nao walipokuwa wakienda njiani, mtu mmoja alimwambia, nitakufuata kokote utakako kwenda.
Ukienda kwa Mathayo anasema huyu mtu ambaye Luka amesema ni mtu mmoja, yeye anasema alikuwa ni mwandishi. Na mwandishi ni watu ambao walikuwa maarufu kipindi kile, wao pamoja na Mafarisayo. Utakapowakuta waandishi na Mafarisayo watakuwepo, na walikuwa ni watu wanaolifahamu neno la Mungu, kwa maana walikuwa wakiandika mambo haya. Kwa hiyo anasema huyu mwandishi alipomwona, walipokuwa wakienda, baada ya mambo mengi ambayo aliyafanya, anasema ya kwamba anamwambia nitakufuata kokote utakakokwenda. Huenda mahali hapa tupo watu ambao tayari tulishawahi kusema moyoni ama hata hadharani ya kwamba tutamfuata Yesu popote atakapofanyaje, atakapokwenda. Hata leo wangapi wameimba wimbo namba 133? Unasema popote na Yesu, si ndio? Kwa hiyo tayari mmeshasema popote na Yesu, mnaweza kufanyaje? Mnaweza kwenda. Je, kweli popote na Yesu unaweza kwenda? Je, unafahamu njia unayoielekea ili usije ukaahirisha njiani? Uzuri kwayo ametuimbia habari za Biblia, na Biblia inatuambia njia yote ambayo tunaiendea. Na kama hautaweza kuijua njia unayoiendea, yasije yakatimia maneno ambayo alisema Yesu ya kwamba mtu akitaka kuuteka mji ni lazima apige kwanza hesabu, si ndio? Na jeshi la kutosha, ama kama anataka kujenga mnara aone ya kwamba nina vyanzo vya kutosha, asije akafikia njiani watu wakamcheka. Lakini uzuri, ukishatembea na Yesu hakuna ambalo litaishia njiani. Haleluya! Maana yeye anasema yeye anayeanzilisha imani yetu na ndiye mwenye kufanyaje? Mwenye kuitimiza. Kwa hiyo mwendo wake ni hakika ikiwa utaamini na kutambua ya kwamba unataka kutembea na Yesu. Sasa huyu mwandishi anamwambia Yesu, nitakufuata kokote unakokwenda. Na Yesu anamjibu vipi? Akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kujilaza kichwa chake. Huko napotaka kumfuata Yesu Kristo, Yesu anamwambia ya kwamba wewe ni mwandishi, na waandishi walikuwa wakiwafuata watu ama walipenda watu ambao ni maarufu, na wakati mwingine kwa sababu ya wao kupata sifa ama kupata maslahi, na hivyo anamwambia mimi sina hata mahali pa kuweza kulaza kichwa changu. Mbweha wanako mahali, maana kuna mapango, lakini hapa Yesu ambaye ni muumbaji wa vyote, aliyeacha kila kitu, aliyeacha vyote, anamwambia kwamba sina chochote, hata mahali pa kulaza nini kichwa changu. Sasa je, unapotaka kunifuata una uhakika ya kwamba mwendo huu utaenda? Maana anawajua waandishi na anawajua mioyo yao inahitaji nini. Na hapa anamwambia tu ya kwamba kama unategemea nina kitu fulani kwa ajili ya wewe kunifuata, hicho mimi sina kitu chochote. Lakini kama unataka kunifuata, njoo nifuate. Lakini ndani yake ukisoma maandiko na ukamtambua Yesu Kristo, utagundua ya kwamba una uwezo wa kuacha kila kitu na ukamfuata yeye, japo anasema ya kwamba hana nini? Hana kitu. Maana yeye ndiye mwenye vyote. Haleluya. Na hivyo mwandishi baada ya kuambiwa hivi, hatuambiwi chochote ambacho kilikuwepo. Huenda tungepata habari zake. Huenda huyu naye alikuwa ni mmoja kama wale ambao alipoambiwa nenda ukauze mali zako, naye alifanyaje? Alipotea. Lakini Yesu alimwambia ya kwamba tafakari unapokuja, unaponifuata, unapotaka kwenda na mimi. Sisi kama kanisa la Waadventista wa Sabato ni watu ambao tuna wito wa kwenda popote na Yesu. Haleluya. Na katika kwenda kwetu Yesu anahitaji twende tukitambua wito wetu thabiti. Na wito wetu ni kuipeleka Injili ulimwenguni kote pasipo kubagua lugha, jamaa, kabila ama taifa. Kote lazima Injili iweze kuwafikia na ujumbe wa malaika watatu uweze kuwafikia watu, waweze kusikia wito wa kuitwa katika ibada ya kweli, kwa maana mcheni Mungu na kumtukuza, katika Ufunuo sura ile ya 14 kuanzia 6. Na tuweze kuwaita watu ya kwamba waje watoke katika mifumo yote ya ibada zilizoanguka ambazo ni kinyume na Mungu.
Tokeni kwake enyi watu wangu. Lakini vile vile tuwaite watu na kuwatahadharisha wasipokee ile chapa yule mnyama, na kuwatia tahadhari ya kwamba waweze kuja kwa Yesu Kristo, wapokee muhuri wa Mungu na wasipokee muhuri wa yule mwovu. Maana anasema ole wake yule ambaye ataipokea ile chapa, maana atakunywa katika mvinyo ambao haukuchanganywa wa ghadhabu ya Mungu. Na hata somo la sadaka limesema hivyo, limekumbusha. Kwa hiyo huo ni wito. Tunapotaka kumfuata Yesu Kristo kama watu ambao tunahitaji kwenda mwendo huo, tujue ya kwamba tumeitwa kwa ajili ya hayo yote. Na Mungu Yesu Kristo anahitaji tuweze kumfuata katika mwendo huo, maana yeye aliacha enzi, alikuwa na vyote, lakini wanadamu walipopoteza vyote, yeye naye aliacha vyote ili aweze kumrejeshea mwanadamu vyote alivyovipoteza kwa kuacha enzi na kushuka duniani. Na anapokuja Mungu alipokuwa akitembea katika mitaa ya Galilaya na kote alipokuwa akizunguka, yeye aliyefanyika mwili anawaambia watu ya kwamba sina kitu. Lakini ukitambua ya kwamba wito wake anatuita ya basi enendeni mkawafanye wanafunzi watu wote kuwa wanafunzi, jua ya kwamba tunao wito mkuu wa kutembea na yeye aliye na vyote. Haleluya. Huyo ni mwandishi. Lakini habari zinaendelea katika Luka 9 mstari wa 59 anasema, akamwambia mwingine, nifuate. Huyu wa kwanza yeye mwenyewe huenda aliona mambo makuu ambayo Yesu ameyatenda, kama wengine ambavyo tumeona, kama wengine ambavyo tumesoma neno la Mungu. Mungu ametutendea makuu, na tunapoyaona hayo tunasema hakika ninataka nikufuate. Lakini Yesu pia wakati mwingine kwa ajili ya kuokoa watu wengine ambao hawawezi kuona kwa namna hiyo, yeye anamwokoa mtu katika njia zilizo zaidi ya maelfu. Anamuita huyo, anamwambia kwa wito wake mwenyewe, anamwambia nifuate. Naye mtu huyo aliyeambiwa nifuate akasema, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu. Sasa somo fupi tu, maana nilikuwa sijasema. Lengo kubwa ni swali ambalo linauliza kwamba je, una udhuru? Je, una udhuru? Muulize jirani yako, je, una udhuru? Yesu Kristo anapokuita, je, una udhuru? Maana anamwambia nifuate, lakini anamwambia nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu. Zipo ruhusa nyingi watu wanaweza wakaomba wanapoitwa na Yesu. Mwito unapokuja kwako, wewe una udhuru gani? Tena nimesikia matangazo, kibaraza cha uchaguzi kitakaa hivi karibuni 2022, Mungu anaweza akakuita katika mwendo mwingine tena wa kutembea naye. Je, utakuwa na udhuru gani? Kwamba huenda nimekuwa kiongozi mimi hapa, Yesu hujaona mwaka huu wote, hata na mwaka uliopita, leo tena bado nirudi nishike nafasi nyingine. Je, utakuwa na udhuru gani? Lakini huenda Yesu amekuita katika mambo mengi, lakini je, umetoa udhuru gani? Yesu akamjibu akamwambia, waache wafu wawazike wafu wao, bali wewe enenda ukautangaze ufalme wa Mungu. Haleluya! Na huo ndio wito mkuu ambao Yesu anasema, waache wafu wakawazike nini? Wafu wao, lakini wewe nenda ukatangaza ufalme wa nani? Wa Mungu. Unapoenda kuwazika, unawazika na huenda wanakufa pasipokuwa na matumaini. Lakini kama hautakuwa na uzuru, ukaenda ukahubiri habari njema, ukaenda ukafanya utume wako, utaweza kuwapatia watu habari ambazo zinawaokoa. Hata kama ukuwazika, lakini kile ulichowaambia na wakikifanyia kazi, utawaona hata baada ya kifo. Haleluya! Kwa hiyo lipo kubwa zaidi kuliko uzuru ambao unaweza ukautoa. Yesu anamwambia nenda ukahubiri Injili. Na unaposoma maandiko haya, Wayahudi, watu ambao walikuwa wameisoma Torati ya Mungu vizuri na wakitambua amri inayosema ya kwamba waheshimu baba yako na nani na mama yako, na amri hiyo inapofafanuza vizuri ya kwamba hawa watu walitakiwa waweze kuwatunza wazazi wao. Na hivyo kama ni kijana anapokuwa mtu mzima, Na wazazi wake wamekuwa wazee, basi huyo kijana alitakiwa kuwatunza wazazi wake mpaka wakati watakapolala mauti, ili aweze kufanikisha ile amri yote aitunze ya kwamba amewatunza, amewaheshimu nani? Amewaheshimu wazazi. Kwa hiyo hakuwa na jambo baya ya kusema ya kwamba ninataka nikamzike baba yangu. Lakini maneno haya ukiyafuatilia, ilikuwa ni desturi, sio kwamba huyu mtu alikuwa wakati huo amesikia habari za msiba. Kwa maana kama angekuwa amesikia, bila shaka msiba wa mzazi angekuwa ameshaondoka. Lakini kwa sababu kulikuwa na desturi ya kwamba hiyo mtu kijana aweze kufanya wito wake wa kuwatunza wazazi, na hata wakati huu tunaambiwa tu ya kwamba tuwakumbuke wazazi wetu, ni watu wa kukumbuka. Na kama uko hapa uwakumbuke wazazi wako, ni heri leo ukawakumbuka wazazi wako. Haleluya. Kama uko mahali huku, huenda ni kituo cha kazi ama ni nyumbani, lakini kama bado wazazi wako hauna habari nao, kumbuka wewe kama mtu wa Mungu unatakiwa kuwaheshimu na kuwatunza wazazi wako. Kwa hiyo kulikuwa na desturi hiyo, na alipokuwa anasema ya kwamba niruhusu nikamzike kwanza baba yangu, hakuwa anamaanisha ya kwamba baba yake amekufa wakati huo, kwa hiyo akafanya maziko alafu arudi amfuate Yesu Kristo, bali alikuwa anamaanisha niache, nina mzee nyumbani, wacha niendelee kumlea mpaka siku atakapokufa, ndipo nifanyaje? Nikufuate. Na Yesu anamwambia waache wafu wafanyaje? Wazike wafu wao. Huyu kijana ni kana kwamba anafikiri yeye ndio mwenye maisha. Si kuna wakati mwingine wazazi walio wazee wanatangulia kifo, si ndio? Ama wakati mwingine vijana kabisa ambao wana nguvu lakini wanakufa na wanawacha wazee wao, si ndio? Sasa huyu mtu akujua wito wa thamani anaoitiwa, na hivyo anasema niache mpaka baba yangu atakapokufa, ili hali hana maisha mkononi ya kwamba yeye na baba yake atakayetangulia ni yupi. Na hivyo Yesu anamwambia hayo mambo yaache, yatakapofikia wakati wake, wapo watu watakaotekeleza hayo, lakini wewe nenda ukatangaze nini? Ufalme wa Mungu. Na huo ndio wito ambao Yesu anatuita, na huo ndio wito ambao Yesu anawaita wale wote ambao amewaita waje kwake, ya kwamba wakautangaze ufalme wa Mungu. Kwa maana hiyo ndiyo habari njema, kwa maana hata mtu akifa akiwa ameingia katika ufalme wa Mungu, huyo mtu ataurithi uzima wa milele. Haleluya! Kwa sababu amesikia kilicho cha muhimu kuliko kutekeleza mambo ambayo hata ungeliyafanya hayana faida, yanaishia katika ulimwengu huu. Hivyo Yesu akamwambia, waache wafu wawazike wafu wao, lakini wewe nenda ukautangaze ufalme wa Mungu. Mtu mwingine katika mstari wa 61, mtu mwingine pia akamwambia, Bwana, nitakufuata, lakini nipe ruhusa kwanza niwaage watu wa nyumbani kwangu. Kule Kilombero kuna watu, kipindi fulani tulikuwa kwenye mkutano wa Injili na watu wakafanya maamuzi kwa ajili ya kubatizwa, lakini asubuhi tulikuwa tunajiandaa kwenda waweze kuwapa na kwenda kwenye ubatizo, wakasema ya kwamba acha mimi kwanza, nilikuwa bado sijaongea na bibi, nilikuwa bado sijaongea na mama, au kwanza niwape taarifa au niwaage kwanza, alafu kisha nitakuja kwa ajili ya ubatizo. Na kuna wengine wana desturi huko ya kwamba kama ni ubatizo basi wataaga karibu kila ndugu, na kama wakumwaga baba, wakumwaga mjomba, wakumwaga fulani, basi hawajisikii kuweza kufanya maamuzi kwa ajili ya ukweli waliosikia. Lakini unapoisikia kweli ya Mungu, Biblia inapofunuliwa kwako, usikawie. Haleluya! Fuata kile ambacho Mungu amekuelekeza. Lakini wito huo sio wakati kwa ajili ya ubatizo tu, lakini hata wakati wa kumtendea Mungu kazi mahali, maana tumesema popote na Yesu nitakwenda. Wakati mwingine tunaweza tukawa na udhuru, tunasema mpaka jambo hili litimie ama mpaka hivi nifuate, lakini wito wa Yesu Kristo ni wito mkuu, wala sio wito wa kuweza kusubirishwa kwa ajili ya mambo mengine yoyote, bali ni kuutekeleza na mbio kuweza kuufanya. Akamwambia, nipe ruhusa nikawaage watu wa nyumbani kwangu.
Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Maana huyu alisema mwenyewe, ninataka nikufuate, lakini alipoambiwa njoo, akasema ya kwamba nipe ruhusa nikawaage. Tupo wengi huenda ambao tumeitikia wito na tumekuwa Wakristo, lakini Yesu anapotutuma, lakini Yesu anapotuambia twende, lakini Yesu anapotuongoza, tunasema ya kwamba nina udhuru kidogo, nina jambo fulani. Na Yesu anatuita katika mambo mengi ili tuweze kuifanya kazi yake, ili tuweze kuutangaza ufalme wake. Anamwambia mtu aliyekwisha kuweka mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Kama kuna watu wanalima na jembe la kukokotwa na ng'ombe, sijawahi kuona ya kwamba mtu analima lile jembe linalokokotwa na ng'ombe alafu yeye anaangalia nyuma. Ama mtu analima na jembe la mkono lakini anaangalia nyuma wakati analima kuelekea mbele. Huenda huwa itakuwa kilimo, itakuwa ni michezo ama ni maigizo fulani. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye yuko makini na wito ambaye ameusikia kutoka kwa Yesu Kristo atakaza macho yake mbele ili aweze kujua ni wapi anaelekea. Na wito huu unaonyesha kabisa ya kwamba huyu mtu tayari alikuwa anazifahamu habari na ameziona ni njema. Ni mtu ambaye tayari ameshamkubali Yesu Kristo, lakini Mungu alikuwa anamuita katika hatua nyingine mbele, lakini yeye alikuwa anasita. Hivyo Yesu Kristo anamwambia kwamba hautaweza kufaa. Kama utaangalia nyuma, kama utakuwa na uzuru, hautaweza kufaa. Kijana mmoja baada ya neno la Mungu kuwa limehubiriwa, alisema ya kwamba huenda mimi bado ni kijana sana, huenda wacha kwanza mambo niendelee nimalize hata form 4 hivi, ninaweza nikabatizwa na nikafanya kazi ya Mungu. Lakini aliendelea akamaliza advance, anasema bado huenda hata nimekuwa ni kijana hivi na mambo mengi hapa, niwaze mambo ya chuo kidogo na mambo kama hayo, huenda nitakuwa na mambo mengi, si unajua huenda nitatumwa huku na huku. Lakini akaendelea mpaka amemaliza chuo, akasema unajua sasa hivi ndio mambo ya maisha yanakuwa, ndio kijana natakiwa nitafute, niangalie hata nitafanya kazi nitapata wapi, nijiajiri, ama vile vile niweze kuangalia masuala ya familia, nioe na nini. Haya mambo yakikamilika, huenda nitaitikia, mambo yatakuwa vizuri. Lakini muda ulienda mpaka umri wa mtu mzima, lakini kila siku alikuwa anaona ya kwamba kuna udhuru wa kutokuitikia mwito wa kwenda. Sijui wewe una udhuru gani? Yesu anapokuita kwa ajili ya vile alivyokubariki kwa njia ya matoleo yako, kwa zaka na sadaka zako, mwanangu, binti yangu, mtolee Mungu ili kazi yake iweze kwenda, kwa ajili ya ujenzi wa kanisa, kwa ajili ya kupeleka injili mahali fulani. Lakini je, una udhuru? Je, una udhuru? Yako mengi unaweza ukaangalia, bado sijakamilisha ada ya watoto na vitu vingine vyote, lakini Yesu Kristo wito wake ni mkuu. Anasema amekuita. Je, una udhuru? Lakini Yesu Kristo anakuita kwa muda wako. Huenda kwa ajili ya muda fulani, tunakwenda kwa ajili ya kwenda nyumba kwa nyumba, tunakwenda kwa ajili ya kuwatembelea wagonjwa, tunakwenda kwa ajili ya kufanya jambo fulani, tupatie muda. Je, una udhuru? Una mambo mangapi ambayo unaweza ukasema haya Yesu, wacha kwanza niyakamilishe, na ili hali umeitwa na wito mkuu wa yeye aliye na vitu vyote. Lakini Yesu Kristo anaweza akakuita kwa talanta yako. Wewe ni mwimbaji ama wewe ni mhubiri, lakini je, una udhuru ya kwamba huko siwezi kwenda kwa sababu ya jambo hili na hili, lakini vyote amekupatia yeye. Je, una udhuru? Je, unaweza kuitikia nitakwenda? Yesu Kristo anatuita kila siku. Tumejawa na miito kila tunapokucha leo ya kwamba tuweze kwenda. Na hata katika miaka 5 kanisa la Mungu njozi yake ni kwamba I will go. Haleluya. Nitakwenda niwafanye watu wote kuwa nani? Kuwa wanafunzi. Je, utaitika? Utaitika na kipi? Kwa kile ambacho Yesu atakuita. Je, upo tayari kwenda? Je, upo tayari ama upo tayari kutoa udhuru?
ya kwamba hicho unachoniitia ninaona ya kwamba nina jambo fulani la muhimu sana la kuweza kulifanya kuliko wito huu. Napokwenda kuhitimisha, nipende kuwasihi tu ya kwamba hebu na tuitikie wito. Tuitikie Yesu Kristo anapotuita, kwa sababu yeye aliyetuita ni mkuu. Leo hii ninaamini hakuna yeyote ambaye akisikia hapa ya kwamba namba fulani ambayo haijui amepiga simu na wito huo ukawa ni wa kutoka Ikulu kwa rais wetu Mama Samia, na ya kwamba siku fulani anaitwa njoo ama kwa jukumu fulani. Sijui ni wangapi ambao wangeona ya kwamba wana udhuru ya kwamba sitaweza kuja Mheshimiwa Rais. Lakini hapa upo wito ulio mkuu zaidi ya miito yote. Je, utaitika nitakwenda? Yesu Kristo anakuita. Huenda umelisikia neno lake na anakuita. Huenda umebarikiwa kwa vitu vyako, anakuita. Huenda umebarikiwa kwa talanta yako, Yesu Kristo anakuita. Umebarikiwa kwa mvuto wako, Yesu Kristo anakuita. Umebarikiwa kwa kila karama ambayo Bwana amekupatia, hiyo anakuita kwayo, ili kazi yake izidi kusonga mbele, ili watu wake waweze kubarikiwa. Huenda una karama ya kutia moyo kanisa, watie moyo watu wa Mungu. Haleluya. Huenda una karama ya kufundisha, wafundishe watu wa Mungu, kwa maana ndivyo Yesu Kristo alivyokuita. Huenda una karama ya upatanishi, patanisha watu wa Mungu katika kanisa, wala usiache mpaka mambo yamekuwa makubwa na watu wakanong'ona kwa mambo mengi, hawa watu hawajaweza kupatana. Yesu Kristo anatuita kila siku. Je, utaitika ya kwamba nipo Bwana nitume? Je, utaitika nitakwenda, ama utakuwa na udhuru? Kama ni lengo lako ya kwamba Yesu Kristo kwa namna yoyote atakapokuita, unasema ya kwamba nipo Bwana nitume, popote na Yesu naweza kwenda, simama pamoja nami. Na kiongozi wa nyimbo tuongoze kuimba wimbo namba 138.
Wimbo namba 138. Nitakuandama kote. Tuimbe.
Nitakuandama kote nitakapoagizwa, wewe uliniongoza, nami nitaandama, nitakuandama kote na ulinifia. Kwa neema yako Bwana napenda kuandama, njia ijapo paruza, kwa miiba na fujo, wewe ulitangulia mbele, nami nitaandama, nitakuandama kote na ulinifia. Kwa neema yako Bwana napenda kuandama, nijapo kuta taabu na majaribu kote, nakumbuka shida yako, nami nitaandama, nitakuandama kote na ulinifia. Kwa neema yako Kali wewe uliatikiza, nami nitaandama, nitakuandama kote, na ulinifia. Kwa neema yako Bwana napenda kuandama, ijapo wanipeleka vilindini mwa giza, wewe uliyatikiza, nami nitaandama, nitakuandama kote, na ulinifia. Kwa neema yako Bwana napenda kuandama. Bwana awabariki kwa kuitikia. Lakini Pastor Temba yupo hapa na wito wa nitakwenda ni wa kila siku, na kila siku ni jambo la muhimu, na hubiri linapotolewa ni kwamba watu wamesimama kati ya walio hai na kati pia wale ambao wanaweza wakafa na wakapotea.